Naam, Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu tena katika kipindi chetu pendwa kabisa. Mbele yako ni mtumishi wa Mungu Jailo Mahanga. Niko mahali hapa kwa ajili ya kukuletea kile chakula cha roho ambacho Bwana amehitaji tukakipate kwa siku ya leo. Naam, siku ya leo nimekuandalia somo ambalo hili somo tutaenda kujifunza mambo mawili matatu. Somo letu likisema kwamba kubali kufinyangwa ili uwe chombo bora zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kufinyangwa ili uwe chombo bora zaidi. Nitakwenda kusoma mstari mmoja kama sio miwili ili tukapate kuona ni namna gani ukubali kufinyangwa ili uwe chombo bora zaidi. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa 4. Na chombo kile alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi mwake yule mfinyanzi, alikifanyiza tena kuwa chombo kingine kama alivyoona vyema mfinyanzi kukifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika hili andiko kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa 4, kama linavyosema kwamba na kile chombo alichokuwa akikifinyanga kilipoharibika mkononi yule mfinyanzi alikifinyanga tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe kilikuwa ni chombo alichokuwa akikitumia tangia mwanzo, lakini kikaja kikaharibika. Baada ya kuharibika kile chombo, yule mfinyanzi akaona ni vyema kwamba hiki chombo akifinyange upya kwa mara nyingine na kukifanya vile yeye atakavyopenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo mengi ninataka ukajifunze mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kumbe chombo kinaweza kikaharibika kwa namna fulani, lakini huyu mfinyanzi, kwa sababu yeye ndio aliyekitengeneza tangia mwanzo, namna atakavyoona vyema basi atakifinyanga upya na kukifanya kuwa chombo kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni namna gani huyu mfinyanzi anakifinyanga tena kile chombo na kuwa chombo kingine kipya na kikaleta maana pia katika matumizi ya kawaida? Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza ukajiuliza kwamba inawezekanaje, lakini inawezekana kwa namna tofauti tofauti. Inawezekana umetenda mambo maovu sana kwenye maisha yako. Inawezekana umefanya mambo yasiyompendeza Mungu mengi sana kiasi cha kufika mahali ni umefinyangwa, lakini umeshavunjika. Sasa unahitaji urejeshwa kwamba urejee kuwa chombo kingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali tunafurahia kukiona chombo kikiwa kinapendeza, lakini pasipo kujua ya kwamba hiki chombo kimetumia gharama gani kufikia pale kilipo. Naweza nikazungumzia ya kwamba unaweza ukaona furniture zikiwa zipo ndani, zimependezesha nyumba yako, zimependezesha ofisi yako, ziko safi kabisa, lakini kumbuka ya kwamba hizo furniture, yani kabla hazijawa furniture, mwanzo ulikuwa ni mti ambao uko porini. Bwana Yesu apewe sifa. Huu ulikuwa ni mti, lakini mti umetengenezwa kuja kuwa mbao. Unaanza kufinyangwa taratibu, umetengenezwa kuwa mbao. Baada ya kuwa mbao, basi huyu fundi ameupeleka kwenye mashine akatengeneza kitu ambacho yeye anafikiria na kukikubali kwamba hiki nikifanya kwa namna fulani basi kitapendeza kwa aina ambayo mimi ninataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio leo unaona ofisi yako imependeza, umependezesha kwa mafenicha ya aina tofauti tofauti, makabati, mameza ya aina tofauti tofauti, lakini kumbuka kwamba huo ulikuwa ni mti. Bwana Yesu apewe sifa. Dhahabu ili ing'ae kama vile wewe unavyoiona inang'aa, ni lazima ipitishwe kwenye moto. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanavaa cheni za dhahabu humu mashingoni, lakini ukumbuke kabisa kwamba hiyo sio kwamba hiyo ndo ilivyotoka vile hivyo hivyo shimoni, kwa sababu tunajua madini yanachimbwa.
Sasa hiyo imetengenezwa kwa namna tofauti tofauti, ikaundwa kwa namna mtengenezaji anavyoona inafaa, basi akaiunda vile yeye anavyoona inafaa, kwamba hii itakaa kama cheni, hii itakaa kama pete. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo ni namna yule mtengenezaji ameiunda kwa kadri yeye anavyoona kwamba hapa inafaa kuwa hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana kwenye maisha yako unapitia maisha fulani ambayo ni magumu, changamoto za hapa na pale, kiasi kwamba huelewi shida ni nini mpaka unapitia vile. Hata kwenye maisha kuna mahali ambapo unapitia, kumbe hujui unafinyangwa, unatengenezwa kuwa bora zaidi ya hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu alipitia katika changamoto za aina tofauti tofauti, zile changamoto kiasi kwamba kama una roho ya haraka haraka basi unaweza ukakata tamaa, kwa sababu alikuwa ni mtu mcha Mungu, ni mtu ambaye alimtegemea Mungu kwa nguvu na akili zake zote, na alikuwa ni mtu mwenye mali nyingi sana, alikuwa ni mtu wa level fulani kiasi kwamba ile level ambayo alikuwa nayo kiasi cha kurudi na kuanza moja ni ngumu sana mtu kukubaliana nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tizama namna gani alipitishwa kwenye changamoto ya aina fulani ambayo kiasi cha hata ndugu zake, hata marafiki zake, hata mke wake mwenyewe alidiriki kwamba hii changamoto hapana, huyu sio Mungu. Kama Mungu yupo basi angefanya hii. Lakini Ayubu aliendelea kusimama akiamini ya kwamba yuko Mungu ambaye alimpa kile alichokuwa nacho mwanzo, basi na hata hiki ambacho anampitisha katika haya magumu, basi atamtoa na kumweka pazuri zaidi ya pale alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipitia katika magumu mengi sana ambayo kiasi cha kukata tamaa. Alipoteza mali zake zote, alipoteza watoto, alipoteza mifugo, alipoteza kila kitu. Mbaya zaidi akaja akaumwa kiasi cha kukaribia hata kukata roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kumbe ilikuwa ni mpango wa Mungu, alikuwa anamfinyanga aone ni namna gani atasimama katika hiyo hali, lakini ili aje kuwa bora zaidi ya pale alipokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Ayubu unaona kwamba alivyopitishwa kwenye yale majaribu yote, mwisho kabisa mambo na vitu alivyokuja kuvipata ni vikubwa zaidi ya vile ambavyo alikuwa navyo mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam, kwa hiyo kumbe hata vile ambavyo alikuwa navyo vilikuwa ni halali ya Mungu. Kwa hiyo hata kukosa kwake basi ni Mungu mwenyewe kachukua. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna namna ya kwamba kuna muda tunapaswa kutambua, inawezekana una gari, una nyumba, una mali nzuri, una nyumba nzuri, una biashara za kutosha, lakini kumbuka kuna mahali unaweza ukajaribiwa kwa kupitishwa katika changamoto fulani, mali zikapotea, nyumba ukakosa, watoto nao ukakosa, lakini utafanyaje katika hiyo hali? Bwana Yesu asifiwe sana. Utasimama vipi na utafanya nini katika hiyo hali? Unaweza ukakata tamaa, unaweza ukamkufuru Mungu. Hiyo ndiyo chanzo cha kifo chako. Lakini kama utasimama na kuamini ya kwamba Mungu yupo na atatenda, na utasimama zaidi ya pale ulipokuwa mwanzo, basi Mungu atakutendea yaliyokuwa makubwa, hata wewe mwenyewe utakuja kushangaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Naam. Kwa hiyo kumbe mali, pesa, majumba, magari, hizi zote ni miliki za Mungu. Hizi zote ni halali ya Mungu mwenyewe. Sasa inawezekana wewe una gari fulani ambayo unaipenda sana kwa namna unavyoiona. Una nyumba fulani ambayo unaipenda sana kwa namna wewe unavyoiona. Lakini kumbe mpango wa Mungu sio wewe kuwa na hiyo nyumba ambayo upo nayo hivi sasa. Sio kuwa na hiyo gari ambayo wewe upo nayo hivi sasa. Mpango wa Mungu ni upate zaidi ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpango wa Mungu uwe na majumba makubwa ya kifahari zaidi ya hiyo ambayo upo nayo hivi sasa. Mpango wa Mungu ni uwe na magari mengi na mazuri ya kifahari zaidi ya hiyo ambayo upo nayo hivi sasa. Lakini kwa akili na macho yako wewe umeridhika na kuona ya kwamba hii gari ni nzuri na ninaipenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huu mpango wa Mungu unakujaje? Kama Mungu amekuchagua ili akupe kile ambacho unastahili, basi mara nyingi huanza na kukitoa kwanza hicho wewe unachokifikiria kwamba ni kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ndio mahali wengi sana tunafeli.
Hapa ndio wengi sana mahali ambapo tunakuja tunapotea njia, kwa sababu wewe ulitizamia kwa macho ya mwili ya kwamba gari ambalo upo nalo, nyumba ambayo upo nayo kwamba ni nzuri sana kwa namna unavyoiona, lakini kumbe sio mpango wa Mungu wewe kuwa na hiyo gari, sio mpango wa Mungu wewe kuwa na hiyo nyumba. Mpango wa Mungu ni uwe na nyumba zaidi ya hiyo ambayo upo nayo. Sasa ili akupe ile nyumba ambayo wewe unastahili kuwa nayo, basi mara nyingi huwa anaanza na kuondoa hiyo ambayo unayo. Naomba unisikilize kwa makini. Ataondoa hiyo nyumba ambayo unayo, atatoa hiyo gari ambayo upo nayo, ataondoa hizo biashara ambazo wewe upo nazo kwa hivi sasa. Atakupitisha mahali fulani ambapo utaona kwamba kuna ugumu ambao unauona na hauelewi ni namna gani ya kutatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakupitisha hizo sehemu na kwenye hizo changamoto, lakini baada ya kumaliza hizo changamoto, endapo utasimama na yeye na kuamini kwamba yeye atakupa zaidi ya kile ambacho ulikuwa nacho, kwamba anao uwezo wa kukubariki muda na wakati wowote, basi atakupa kile unachostahili. Sasa atakupa ile nyumba ambayo unastahili kuwa nayo, atakupa ile gari ambayo unastahili kuwa nayo, atakupa ile biashara ambayo unastahili kuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa ndio unapaswa kutambua. Yaani naweza nikachukulia mfano leo hii kwamba una hiyo simu ambayo unaiona unaitumia hiyo simu nzuri kabisa. Yaani mfano halisi ambao kila siku tunakutana nao kwenye maisha ya kawaida tunayoishi nayo. Unakuta mara ghafla imezima tu. Hauelewi shida ni nini. Utaipeleka kwa fundi. Unapoipeleka kwa fundi, yule fundi ataanza na kuibomoa kwanza. Yaani ataanza na kuifungua, kutoatoa, atoe hiki aweke huku, atoe hiki aweke huku, ili aitengeneze, atatue tatizo, aangalie tatizo lililoko huko ndani ni nini, ili alitengeneze. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii ni kwa maisha ambayo tunayaona kawaida. Hii ni kawaida ambayo wewe mwenyewe unajua. Leo hii gari imeharibika, unapeleka kwa fundi. Fundi lazima aanze kuifungua fungua kwanza. Mara katoa tairi kaweka pembeni, katoa hiki kaweka pembeni, kafungua injini kafanya hivi, kabomoa bomoa, lakini anachokifanya pale ni kuitengeneza upya ili irudi katika ile hali nzuri ambayo inastahili kuwepo. Sasa Mungu ni zaidi ya kile ambacho tunakifikiria, ni zaidi ya hiki ambacho binadamu anakifanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili akutengeneze, ili uje kuwa bora zaidi ya hivyo ulivyo, kubali kufinyangwa. Kubali kwamba akufinyange. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Mungu mwenyewe, mimi nilivyo, sisi tumeumbwa, mwanadamu ameumbwa kwa udongo. Kama mwanzo ilikuwa ni udongo, basi huyo Mungu alivyofikiria akaona ni kwa namna fulani ninamuumba mwanadamu. Akaufinyanga ule udongo, akautengeneza, akauunda kwa namna ile yeye alivyopendezwa. Basi akaona hapa sasa inafaa, huyu sasa ni mwanadamu. Hapa sasa ndio nilikuwa natamani iwe hivi. Basi akampulizia pumzi. Lakini kumbuka, alimfinyanga, alimtengeneza kwa namna tofauti tofauti. Mimi sijui ni namna gani alitengeneza. Inawezekana kuna mahali alikosea kidogo, akaona hapa nirekebishe hivi. Inawezekana kuna mahali aliunda kidogo pakabomoka, akarudia kwa mara nyingine. Lakini hiyo yote ni kuitengeneza ili upate kile kilichokuwa bora. Bwana Yesu apewe sifa. Hii ndiyo namna ya kwamba lazima ukubali kufinyangwa ili uje kuwe bora zaidi ya hapo ulipo hivi sasa. Sasa wengi leo hii unapitia kwenye changamoto ya aina fulani ndogo tu, unakata tamaa. Unapitia kwenye hali fulani ya ugumu wa maisha kidogo tu, unakata tamaa. Lakini inawezekana kumbe hiyo ilikuwa ndio sehemu ya wewe kufinyangwa ili ufike ile level ambayo Mungu anataka wewe ukafike. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili ufikie level fulani ambayo Mungu anataka ukafike, basi lazima ukubali kufinyangwa. Sasa katika kufinyangwa kwako, basi ndio lazima utafikia ile kiwango ambacho Mungu mwenyewe anataka ufikie. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma katika kitabu cha Isaya, tuone nabii Isaya anasemaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Isaya sura ya 45 mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, ole wake ashindanaye na muumba wake, kigae kimoja katika vigae vya dunia. Je, udongo umwambie yeye aufinyange?
Unafanya nini au kazi yako hana mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna namna inafika mahali mtu anataka kushindana na Mungu. Yaani kuna namna inafika mahali mtu anaona kama Mungu anakosea. Yaani Mungu anavyoruhusu jambo fulani kwako, anajua kwamba hatima ya jambo lako ni nini. Kwa hiyo hiki kipindi wengi imefika tunaona kama Mungu anakosea. Ilishafika mahali ya kwamba Mkristo inafika mahali anamuomba Mungu kwa changamoto fulani anayopitia, akitarajia ya kwamba apate matokeo labda siku fulani au wiki fulani. Anavyoona inazidi, basi anaona kama Mungu hayupo hivi au kama Mungu anachelewa. Lakini nikwambie mpendwa unayenisikiliza kwamba Mungu hachelewi wala hawai, anatoa kwa wakati. Wewe subiri ule wakati ambao Mungu atasema sasa ni wakati wako. Mimi na wewe hatujui wakati wetu ni lini, na mimi na wewe hatujui. Inawezekana ndio tunafinyangwa. Hizi changamoto ambazo tunapitia, inawezekana ndio tunafinyangwa ili tuwe bora zaidi ya hapa tulipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni neema ya Mungu ije juu yako ili utambue ya kwamba wakati unaopitia ni Mungu anakufinyanga, ni Mungu anakutengeneza ili akutoe pale wewe ulipo hivi sasa, akufikishe unapostahili kuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo changamoto unazopitia basi ni Mungu anakufinyanga. Hiyo hali ngumu ya maisha unayopitia ni Mungu anakufinyanga. Tarajia mambo mazuri na makubwa ambayo haukutegemea kuyaona kwenye maisha yako yakija kutokea baada ya kumaliza hizo changamoto unazopitia. Kuna mambo Mungu anakuandalia mbeleni ambayo baada ya kumaliza hizo changamoto utakutana nayo mbele. Bwana Yesu apewe sifa. Yusufu alipitishwa kwenye changamoto fulani nyingi nyingi tofauti tofauti ambazo yeye mwenyewe hakutarajia kukutana nazo. Lakini kumbe ni mpango wa Mungu kwamba lazima apitishwe ile changamoto. Akataka kuuzwa na ndugu zake, akataka kuanza kuuliwa, wakaona hapana, akaenda akauzwa utumwani. Baada ya kuuzwa utumwani akapelekwa kule utumwani. Anafika kule changamoto zinazidi kuwa nyingi, anafungwa gerezani. Kufungwa gerezani anakaa huko, neema ya Mungu ndiyo ikashuka juu yake mtumishi wake ambapo yuko gerezani. Akiwa kule gerezani akatafsiri ndoto. Baada ya hapo ukuu wa Mungu unakuja kudhihirika ya kwamba Farao anakuja kuota ndoto alafu hakuna mtu mtafsiri ambaye anaweza akatafsiri ile ndoto. Basi neema ndio inakuja ya kwamba yule yule kijana aliyetaka kuuliwa, yule yule kijana aliyeuzwa utumwani na yule yule aliyefungwa gerezani, ndiyo huyu anakuja kutafsiri ndoto ya mkuu wa Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka ufungwani, yani kutoka kuwa mfungwa leo hii anaitwa na mtawala wa Misri, anaenda kuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ni changamoto nyingi ambazo amepitia kiasi angekata tamaa. Inawezekana angekata tamaa kule gerezani, inawezekana angekata tamaa huku ndugu zake walivyoanza kumtenga na kumuona yeye kama vile hafai. Lakini alisimama akiamini ya kwamba baada ya kumaliza haya yote nitatoka na nitaenda katika viwango ambavyo Mungu amepanga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Daudi katika familia ya Yese alikuwa ni mtoto ambaye ni kama yule mtoto ambaye yani wameshaona kama huyu hafai, hana maana yoyote. Alikuwa ni mchunga kondoo. Watu wakawa wanamuona huyu ni mchungaji tu, yani huyu hawezi akafanya kazi nyingine yoyote. Na hata mtumishi wa Mungu alipomtembelea pale akasema, hebu nionyeshe watoto wako wako wapi? Hakuweza kutajwa Daudi. Alionyesha wale ambao anaona yeye hawa hata nikisema nionyeshe mbele ya mtumishi wa Mungu basi hawa wanaweza wakasimama wakawakilisha vizuri. Lakini mtumishi wa Mungu, kumbe neema ya Mungu iko ndani yake, akasema hapana, sio hawa ninaowatafuta. Niambie, una mtoto mwingine zaidi ya hawa? Yese akamwambia, Bwana, yupo kijana mmoja, lakini huyo ni yupo yupo tu, yeye huwaga ni mchungaji tu wa kondoo, yuko porini huko akichunga ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, Bwana, huyu yupo tu porini huko, huyo yupo yupo, lakini kumbe neema ya Mungu ndiyo imemchagua yule. Akamwambia, huyo ndio ninayemtaka, huyo ndio nataka umlete hapa. Daudi alivyoletwa pale, basi anatoka huko porini kwa namna alivyokuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja kupakwa mafuta. Daudi anakuja kuwa mfalme.
Lakini alipitia katika changamoto kiasi cha yeye mwenyewe alishakubaliana na zile changamoto. Alishaona ya kwamba basi yeye ashakuwa ni mtu wa kuchunga kondoo tu siku zote. Lakini alikaa akiwa na amani muda wote siku zote. Lakini kumbe ndio yule Mungu aliyemchagua kwa ajili ya kuja kuitimiza kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu na ikashuke juu yako. Inawezekana kwenye familia yako unadharaulika na kuonekana hauna maana, lakini Mungu anao mpango juu yako. Inawezekana unapitia katika changamoto fulani ngumu ambazo wewe mwenyewe huelewi, basi ni Mungu anakufinyanga ili kuwa bora zaidi ya hapo ulipo hivi sasa. Inawezekana kuna magumu ambayo yako mbele yako kiasi cha wewe kukata tamaa. Amini kwamba ni wakati ambao Mungu anataka kuja kujitukuza kwa uaminifu wako, kwa namna utakaposimama mpaka utakapokuja kumaliza changamoto zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neema ya Mungu na iwe juu yako. Simama katika hiyo hali ambayo unapitia. Mungu atatenda makubwa na hautaamini. Atakunyanyua zaidi ya pale ambapo ulifikiria kwamba utafika. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu na akubariki sana. Usisite kututembelea na kusikiliza vipindi vingine vijavyo. Vingi sana utapata kujifunza mahali hapa. Hakika chakula chetu cha roho ni neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana. Karibu sana, karibu sana mahali hapa. Ni Bible Study kwa ajili ya neno la Mungu na chakula cha roho. Asante.